Na usemi usemao kwamba kama huwezi kupigana naye basi ungana naye, ndivyo inavyoonekana kwa mwanadada Diva the Boss Lady, ambapo ameweza kuweka picha yeye na Diamond kipindi hicho ambapo Diamond alikuwa anatoka kimuziki, na picha hii ni kwamba ndo enzi hizo Diamond alikuwa anatoka, na hapa kuna ujumbe mzito ambao aliuandika Diva kwa Diamond Platnumz. Lakini kama bado hujawa mwanafamilia wa Mtoto Media, basi ni sasa hivi ni muda wako wa kuweza kusubscribe kuweza kupata habari zote ndani ya chaneli hii. Mtangazaji namba 1 wa kike Tanzania, ndivyo anavyojiita hivyo Diva the Boss Lady, ameweza kuandika ujumbe katika ukurasa wake wa Instagram baada ya leo kuzua gumzo kubwa. Ameandika hivi kwamba mtangazaji namba 1 wa kike Tanzania, niliwahi piga picha na msanii namba 1 Tanzania saa hii, na tuna wimbo wetu unaitwa Piga Simu. So acha ni posti hapa, tulikuwa marafiki sana hapa sana, semeni ukweli, sasa hivi ni msanii gani anamshinda? Hakuna. Kila nikiangalia naona kawaacha mbali sana. Saa hii anapiga sana kazi. Saa hii kawa mkaka. Growth, his personality and work ethics zote amekuwa sana. So wengine mkijitahidi pia tutawasifu. Msinune, lakini nimesema tu ukweli. I say in season for now dude is number 1, case closed. Ukichunguza kwa makini unaona Diva anasema kwamba yeye ni mtangazaji namba 1 wa kike Tanzania na amepiga picha na msanii namba 1 Tanzania sasa hivi. Yeye amesema saa hii, na wana wimbo wao unaenda kwa jina la Piga Simu. Kwa hiyo amesema kwamba walikuwa ni marafiki mno kipindi hicho, lakini sasa hivi nani anamshinda Diamond? Ameuliza hilo swali na akasema kwamba ukiangalia amewacha mbali sana Diamond. Yaani Diamond amewacha wasanii wenzake mbali mno kimafanikio. Na sasa hivi kawa growth kakua personality na pia kazi, anafanya kazi nyingi sana. Lakini wengine mkijitahidi tutawasifu, akimaanisha kwamba wasanii wengine kama Konde Boy, King Kiba na wengine kibao. Na amesema kwamba sasa hivi hakuna mtu ambaye anaweza kumzidi Diamond. Kwa hiyo kesi ameweza kuifunga kwa namna yapo Diva the Boss Lady. Sasa basi ni kwamba Diva sasa hivi ni kama anataka kujirudisha kwa Diamond, kwa sababu urafiki ambao ulikuwepo tangu kipindi kile ni kwamba ulichagizwa kwa kiasi kikubwa sana, kwamba Diamond alikuwa chini ya Clouds na walikuwa wanamsimamia kazi zake kabla hajaanzisha media yake Wasafi, ambapo inasemekana kwamba Diva na Diamond walikuwa ni marafiki walioshibana sana. Lakini kitu ambacho kiliwafanya waweze kukwaruzana ni kwamba Diamond aligundua kwamba Diva ana mahusiano na Alikiba, na mahusiano hayo ndiyo yaliyoharibu uhusiano wao kama kaka na dada, pengine sidhani kama nitakuwa nakosea, lakini ni kwamba ndio kitu ambacho kilionekana kabisa kwamba alitakiwa amshabikie Diamond. Kama ni mshikaji wangu basi nishabikie. Sasa Juma alikuwa anasema ngoja leo ni comment fire. Mwingine akasema kwamba Mubebe, kumbe ulikuwa ulipiga picha na star mkubwa Bongo. Mwingine anasema inabidi tu akusajili Wasafi maana leo umefunguka. Umeona eh? Haya, mwingine anasema if you can't beat them join them, kwamba kama huwezi kuwapiga basi ungana nao. Mwingine anasema baada ya Kiba kukukana umeona bora uende ulikokuwa unakuona maisha haya lo. Mwingine anasema kweli maisha yanageuka geuka, Diva umekuwa wa tofauti, safi. Anampongeza na anamkaribisha chama la wana WCB. Mwingine anasema Diva kama Diva upewe ulinzi wa JWTZ, Jeshi la Ulinzi Tanzania. Mwingine akasema kwamba Kigagula kwenye ubora wake na huyo jamaa atakuwa alikuwa anakunyandua kipindi hicho, Chibu mweu sana. Mwingine anasema kwamba haikuwahi kutokea siku mkafanya vile yapendavyo DJ Choka. Mwingine anasema kwamba sasa umeamua kuwa mkweli, mmetisha sana. Mwingine anasema njaa mbaya sana, unahangaika, ngoja ni ku-unfollow. Mwingine anasema nimeipenda hiyo Diva, well deserved, manake amefanya kitu kizuri sana kuweza kuongea ukweli kwamba sasa hivi hakuna msanii mwingine zaidi ya Diamond. Sasa unajua mtafaruku umekuja kwamba Diva alikuwa na mahusiano na Kiba vizuri sana na alikuwa na support ngoma zake sana katika kipindi pale cha Ara za Roho pale Clouds. Lakini sasa shida ni kwamba alikuwa apigi sana ngoma za Diamond, na inasemekana kabisa walikuwa na mgogoro mkubwa sana baina ya bosi wa Clouds kipindi hicho marehemu Ruge na Diamond, na ndio maana ugomvi wao ukaenda mbali sana. Kwa hiyo Diva akawa anapiga tu ngoma za Kiba, lakini Diamond alikuwa hapigi hata kidogo. Sasa kwa bahati mbaya sasa ni kwamba Ruge akaondoka na Diva akaona hii hali inayoendelea hapa nitakufa njaa, kwa sababu nilikuwa na msapoti vitu kama hivyo, amenikana na vitu kama hivyo. Sasa hivi ameamua kukaa pembeni, ameachana na utangazaji, lakini sasa hivi anatengeneza media yake na anataka kuwa mkubwa, kugrow na kuwa mtangazaji ambaye yuko vizuri. Lakini pia alitaka kuingia pale Wasafi. Diamond aliweza kuweka hilo bayana na kusema kwamba Diva alikuwa ameniomba kazi, lakini mimi nikakataa, sitaki kabisa afanye kazi katika media yangu kwa sababu namfahamu ni mnafiki, vitu kama hivyo. Na mwisho wa siku akapelekana mahakamani, lakini kesi sijui iliishia wapi, lakini leo amekuja kumsifia Diamond wazi wazi. Je, unaamini maneno ya Diva au atakuwa anamkejeli kwa namna fulani hivi ili aweze kupata kiki? Dondosha maoni yako, lakini pia usisahau kusubscribe.